Katika imani, adresi yetu itakuwa imebeba maneno yale yale yaliyobebwa katika khutba ya kwanza, sakata al-insanu bisuquti al-akhlaqi. Mada imekuja kwa mfumo huo, kuporomoka kwa mwanadamu kunatokana na kuporomoka kwa maadili. Lakini mimi na wewe tujiulize swali, maadili na yameporomoshwa na kitu gani? Ndugu zangu katika imani, bila ya shaka, pasina kufumbafumba macho wala kutetemesha ndimi zetu, maadili yameporomoka kwa kumwacha kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mwalimu wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yapo maneno yaliyokuwa tahara ndani ya kitabu chetu kitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika surati Al-Ahzabi aya ya 21, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mola wetu anatuambia maneno haya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika si vinginevyo munacho nyinyi kupitia huyo mtume kiigizo kilichokuwa sahihi, kiigizo chema. Ina maana sisi reference yetu ni kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo lazima tutapotea kibinadamu, lazima tutapotea pia kimaadili, na uwezi ukayapata maadili pasina kufuata misingi ya dini ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha maadili kwa hali kubwa sana, lakini waliokuwa wakimjua wakiishi naye masahaba walieleza maadili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na huruma yake kwetu sisi, maadili yake na mapenzi yake makubwa kwetu sisi. Hata ukisoma katika mambo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakayokwenda kuyafanya kwetu sisi, ile shafaatul udhma, ukiangalia pale ambayo sisi tupo katika mazingira magumu, mazingira magumu sana. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha mapenzi yake makubwa kwetu sisi, atakwenda siku ya mwisho kwenda kusujudu katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona kitendo hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kipenzi chake, ya Muhammad irfa ra'saka, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hebu inua kichwa chako na umuombee ambaye unayemtaka, iombee nafsi yako na umuombee ambaye unayemtaka. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha kama yeye sio anani, sio mtu ambaye mwenye roho mbaya, sio mbinafsi, Bwana Mtume atamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi inni la as'aluka nafsi wala as'aluka Fatimata binti. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa leo ni siku ngumu, siku ambayo yauma yafirru almar'u min akhihi, haijalishi kuwa hayo yote ni mimi binafsi siombei nafsi yangu wala simwombei leo msamaha Fatima binti yangu, bal as'aluka ummati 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 ya Rabbi, isipokuwa mimi Mtume Muhammad leo nawaombea msamaha na maghfira umma wangu huu, umma wangu huu na uombea leo pia maghfira. Ndugu zangu katika imani, Mtume hapo anaonesha hali yake kwetu sisi. Je, sisi zile tabia ambazo alizotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, je, tunalaikiana nazo? Tupo nazo? Tupo pamoja nazo? Mtume ambaye amepata shida, mtume ambaye amepata tabu katika kutufundisha sisi na kutufikishia sisi hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi ambacho masahaba na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanaileta hii dini kwetu sisi, wanaikabidhi katika mikono yetu, wenzetu walipata shida, kipindi ambacho tasqutul alsina wa tantiqul asina, kipindi ambacho ndimi lazima inyamaze na upanga unazungumza. Katika mazingira magumu waliipokea dini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na masahaba walichukua dini kupitia mikononi kwa bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye si sote tumeambiwa ndio kiigizo chetu, lakini mtume mwenyewe kasema, mimi nimekuja kwenu, lengo nije kutimiza tabia zilizokuwa tukufu. Lazima tuwe na mapenzi.
ya bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutapata tabia zilizokuwa sahihi kwa wazazi wetu, kwa mashehe zetu, kwa maalimu zetu, kwa sisi kwa sisi, hata pia na majirani zetu, hata kwa wale ambao sisi hawapo katika imani yetu. Ndugu zangu katika imani, watu ambao waliomwelewa vizuri bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walifika mahala walimwambia live, Bwana Mtume, sisi wetu tunakupenda, tunakupenda kwa sababu umetutoa katika mazingira ya utata, umetutoa katika mazingira ya upotovu, lakini umetuweka katika mstari ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu wa hivi sasa maadili yameharibika. Watoto hawaheshimu waliokuwa wakubwa kwao, hata waliokuwa saizi wakati pia hawaheshimu pia wenza wao. Dunia ya sasa hivi imefika hapo. Utamwona mtu anamtusi mwenzake, lakini utamwona pia Muislamu anapigana na Muislamu mwenzake, lakini pia anamfanyia ubaya na uovu pia Muislamu mwenzake. Inakwenda mbali, hata kwa wazazi pia anamfanyia hata uadui hata mzazi wake. Kisa kimoja ambacho kwa kumalizia maneno yangu, yupo kijana mmoja ambaye yeye alilelewa na mama yake mpaka akafika umri wa kuingizwa madarasa. Kwa bahati nzuri, mmoja kati watu ambao waliokuwa akisomesha pale alikuwa ni mama yake mzazi. Lakini baada ya yeye kujua mama yake mzazi ana dosari ya ulemavu, ana ulemavu wa jicho moja, yule kijana alikuwa akificha nasabu yake kama yule pia ni mama yake. Hata vijana wenzake ilifika sehemu wakimuuliza, wewe yule ni nani yako? Anakataa, anasema mimi yule sio mama yangu. Yule kijana alivyohitimisha masomo yake, alihama ule mji kuelekea mji wa mbali kule, akatafuta kazi, akapata kazi. Lakini baada ya muda mwingi kupita, mama yake yule alihisi tabu kukaa pasina kumuona mwanawe. Alijitahidi kwa namna zote na njia zote mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia naye pia kugula katika mji ule kuelekea katika mji ambao mwanawe anaishi. Baada ya kufika kule, alimkuta yule kijana tayari ameshatengeneza familia yake. Mama yule alielekezwa katika mji anaoishi mtoto wake, alifika akawalaki wajukuu zake pamoja na mwanawe. Lakini mwisho wa siku yule kijana alimwambia, toka mama yangu, wewe sio mama yangu. Na kitu kikubwa ambacho kijana alikuwa anamkataa mama yake kutokana na dosari ya kukosa jicho moja. Jicho moja alikuwa halioni. Kijana yule baada ya kufanya tukio lile, mama yake aliondoka, lakini alirudi katika mji wake, malakul mauti akampitia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahitimisha maisha ya mama yule. Baada ya kukaa, yule mama aliacha message kwa majirani kuhusiana na jambo ambalo mtoto wake ambao anamfanyia. Baada ya muda mfupi, yule kijana zilimfikia taarifa kuwa mama yake amekufa. Alirudi katika mji ule, lakini aliambiwa hapa kuna mzigo mama yako pia aliacha wakati anataka kuondoka katika maisha ya ulimwengu, kuna message aliacha, lakini alisema siku yoyote kijana yote atakapofika tukukabidhi. Alikabidhiwa yule kijana, akaisoma message ambayo aliyoandika mama yake. Moja kati ya maneno magumu aliyoandika mama yake, alikuwa anamkumbusha historia ya kulelewa kwake mpaka kukua kwake. Akamwambia, mama, mwanangu, wakati umezaliwa ulipitia katika vipindi vigumu, lakini pia ulipatwa na maradhi mpaka kiasi ambacho madaktari walithibitisha litolewe jicho lako kutokana na itirafu ya jicho lako. Mimi mama yako, kutokana na uchungu ulionifika, niliwakubalia wale madaktari licholewe jicho langu na liwekwe kwako, na ndio maana dosari ya mimi mama yako mpaka hivi leo nitaki kutokana na athari ambazo wewe zilikupitia katika udogo wako. Sasa kwa kilema hiki mwanangu imekufikia mpaka mimi mwanao, mimi mama yako kunikataa. Yule mtoto kwa ibara ile alilia sana, lakini akajuta majuto ambayo hapakuwa na mtu ambaye kumfuta chozi. Hapa tunaona akhlaki na huruma sisi kwa sisi zimetoweka, lakini kubwa zimetoweka kwa bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anatuambia aljannatu tahta aqdamil ummahati, hizo pepo ambazo mnazozitafuta kwa kuswali na kufunga na kutoa sana zaka, lakini mjue ya kwamba hizo pepo zinapatikana kwa kupata radhi za wazee wenu wawili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، منهم سيدنا أبو بكر الصديق، وسيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب والدينا ووالد والدينا ومشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقيموا الصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sawu sufufakum, tulieni safu zetu sawasawa, tulioko nje huko tuangalie safu zetu tuziweke sawa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Sharifu Firdausi yuko msikitini hapa, ameniunga mimi, amepita safari zake tena, akasema hata lazima niswali huko msikitini na waumini wako msikitini na wengineo. Basi inshallah bila kupoteza muda, Sheikh Firdausi falyatafadhal mashkura wa mashkura.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, nimepata uzito kidogo baada ya kuambiwa na mimi nisimame niweze kusema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, dakika chache hizi nitakazokuwa nazo nitaomba tufanye dua, semeni inshallah. Ramadhani 10 la kwanza nilikuwa umra. Nilipokuwa Madina kuna maneno nilimwambia Bwana Mtume Muhammad, nami haya nataka tuyaseme dakika chache, alafu tupeane mikono tuondoke. Biniyatul qabul wa tamassal kulla su'ul. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bananisha viganja vyako alafu itikie amin. Sisi ni watu wa tarika, kwa hiyo dua tunaimanisha, dua ni ibada, dua ni ibada, na Allahu inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Usitikie hivi dua namna hii, bananisha viganja vyako tuitikie ni amin, alafu turejee majumbani na katika riziki zetu. Dua hii ni ibada, iheshimu, itikie amin tena amin.